Kunenge ametaja maeneo ya msitu wa hifadhi asilia Pugu Kazimzumbwi Kisarawe Pwani itakayosaidia kuongeza mapato kupitia sekta ya utalii. Amesema dhamira ya serikali ni kuongeza idadi ya watalii kila mwaka, hivyo halmashauri ya Kisarawe inapaswa kutumia fursa ya msitu wa hifadhi asilia Pugu Kazimzumbwi kwa kuweka mazingira rafiki ya ujenzi wa hoteli ili kuvutia watalii.
Kiongozi wa nchi anasema returning tourist ni 30%. Maana yake ni kwamba mazingira yetu si bora. Oh, asilimia 30 ndio wanarejea. Kawaida unaangalia ubora wa huduma yako kutokana na returning customers. Si ndio watu wa marketing mnavyosema? Sasa returning tourists kwenye nchi yetu watalii ni asilimia 30. Maana yake hatufanyi vizuri, lazima uwaweke ili warudi, waende, warudi na kurudi. Mheshimiwa Rais amesema jengeni mahoteli, nyie Kisarawe haiwahusu. Landscape yenu ilivyo tayari inawapa advantage. Unaweza ukapata sehemu mkajenga hapa, mkaliweka vizuri, mkasema tuna misitu, haitakuwa disturbed. Create your own value, make yourself useful.
Akiwasilisha taarifa ya hesabu za serikali, Mary Dibogo ameitaka halmashauri Kisarawe kufanya marekebisho ya sheria ndogo za ukusanyaji mapato zinazoendana na viwango ili kuleta tija katika ukusanyaji wa mapato ya serikali.
Mapato tunakusanya maeneo mengine tunatumia bylaws ambazo ni za siku nyingi sana. Ukiuliza unaambiwa kwamba saa hizi tumebadilisha, tuliona hizi rate hazifai, tumeandaa bylaws nyingine mpya ziko kwenye process, lakini process inakuwa ni process ndefu sana. Basi tuone basi tena taarifa inayo support hicho ambacho unasema kwa sasa hakifai, ili tupate document au nyaraka ambayo ina support hayo makusanyo ambayo unafanya kwa kutumia viwango vipya.
Muhtasari wa mwaka 21/22 unaonyesha kulikuwa na jumla ya hoja 41 ambazo hadi kufikia sasa hoja 15 zimefungwa, hoja 20 zinaendelea kutekelezwa na hoja 6 ni zile ambazo hazijatekelezwa kabisa.
Mwenyekiti wa baraza la madiwani Zuberi Kizwezwe na baadhi ya madiwani wamesema dhamira ya halmashauri ni kuhakikisha ukusanyaji wa mapato unaongezeka.
Kwa swala la mapato ni jambo letu, sio jambo la mkurugenzi wala mwenyekiti wa halmashauri. Ni linaanzia chini mpaka kufikia juu. Tukishikamana, tukishirikiana, tunaongeza mapato na kazi inaendelea. Maana tukiwa na mapato ya kutosha ndio tunaweza sasa tukajiamulia nini tunafanya, wapi tunakwenda, kipi tunaanza nacho.
Lakini nishauri jambo moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila idara wasizalishe hoja, tufuate taratibu za fedha, tuheshimu, ili tujikute halmashauri yetu iko katika mazingira mazuri. Na tukifanya hivyo, unaweza kukuta hoja nyingine ya kawaida ambayo hata mtu anaweza akaijibu, lakini risiti tu, mkaguzi mkazi anataka risiti, lakini risiti inakosekana.